Kama vile hatua ya makundi Yanga pengine labda Simba tutapata nafasi ya kurekebisha
Kwa mujibu wa kocha wa Stade Malien jana alipokuwa anaongea kwamba Simba Sports ndio timu ambaye anaiamini kwa kucheza mpira msimu. Na ukiangalia kwa kifupi mashindano ya klabu bingwa baada ya sisi kutoka leo yamekosa ladha. Sasa unakula chakula wewe hakina chumvi, unakunywa chai haina sukari, unakunywa soda haina utamu aina yoyote. Yaani mashindano ya klabu bingwa tangu sisi tutoke hii leo hayana ladha ya aina yoyote, na hakuna timu ya aina yoyote yenye uwezo wa kupiga pasi kama sisi Simba Sports kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho. Wapi? Hayo mimi hayanihusu. Hayo mimi hayanihusu. Pasi ukiangalia hutaki kuumiza sana kichwa. Kuna kukimbizana na kupiga pasi. Kuna kupiga pasi na kuna kupasiana pasi. Simba Sports tunapiga pasi. Yaani pasi unahesabu.
Asante sana, asante sana.
Bwana Simba leo tumetoka hapa. Yani pamoja na matokeo yote yale huwezi ukaamini kama Simba hii sisi ndio tuko mwisho kwenye mkia. Na kwa nini tuko mwisho kwenye mkia? Kile kikosi tulichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa ndicho kilichotufelisha. Lakini hao tulikuwa nao kuanzia dirisha dogo mechi zote tatu. Unaona pira letu limerudi. Pira letu limerudi. Leo kwa mfano ukiangalia pira tulopiga leo, pira Zuku Mselebe ndio wana Simba wote tumeenjoy leo, tumefurahi.
Sema baba.
Tumeenjoy, tumefurahi. Yaani wana Simba leo tumetoka uwanjani wote tumefarijika, tumefurahi.
Sema baba.
Na mimi kwa kifupi, mashabiki wenzangu wa Simba leo waliokuja hapa uwanjani kweli ndio wenye Simba yao.
Kesho naye linakufa jitu.
Wamekuja mwanzo mwisho. Tumeanza pamoja kimataifa na tumemaliza pamoja kimataifa. Yaani CAF wenyewe sasa hivi hawaamini kama kweli Simba hii inatoka. Hivi wanahangaika, wanalazimisha tuingie kwenye best loser, hatutaki sisi hadi mwakani. Best loser hatuitaki.
Sema baba.
Kwa ball tuliopiga Simba Simba. Wana Simba tuna enjoy, wana Simba tunafurahi. Hiyo ndio Simba ambaye mimi nilikuwa naitaka.
Ukitazama pia pointi 5 ambazo mmezipata katika mashindano haya na mnaaga, na upande wa pili walikuwa wanazungumzia zaidi kwamba hamwezi kupata hata pointi 5. Nini furaha kiasi gani wana Simba ambao mnao, na nini ambacho ungependa pia kuwasihi wale ambao walishawakatia nyinyi tamaa, ikiwa tayari mlicheza michezo mitatu ikiwa hamna pointi hata moja, leo mnamaliza nahitimisha na mna pointi 5?
Kwa kifupi utakii kwenye mchezo wa mpira utakii kumkatia mtu tamaa. Simba Sports ukiangalia timu yetu kilichotufelisha nafikiri dirisha dogo kilileta majibu. Na kama kwa mfano ingekuwa sasa hivi ndio tuanze haya mashindano ya kimataifa, sisi tungeongoza kundi na kila mechi tungepata alama tatu. Kila mechi tungepata alama tatu. Kikosi chetu nia inayo, uwezo unao na sababu tunayo. Kwa nini nasema hivyo? Unajua mtu anapokuambia kwamba Simba tuna pointi 5, unaangalia kilichokuwa kinasababisha nini? Asilimia kubwa wachezaji wetu wale tulioanza nao walikuwa hatupeleki mbele, walikuwa wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo katika lile dirisha ambalo tulikuwa tumewaleta wale wachezaji wetu, asilimia kubwa tulifeli pale kwa kifupi. Lakini dirisha dogo tumeleta mashine, ndio hizo ulizoona mechi nne tulizocheza cheza nao za ligi pamoja na za kimataifa. Unaona kuna kitu ambacho kilichobadilika, na hata wana Simba leo wamefurahi wote tuliotoka hapo uwanjani.
Tuna furaha mpaka tunataka kuzimia.
Tumefurahi, yani tumefurahi, yani ukimwambia mwana Simba mmetolewa, mko sio nafasi ya mwisho, anakucheka. Anajua wale waliotufikisha pale sasa hivi asilimia kubwa hawapo. Ukipiga hesabu wale wafiki hata watano katika kikosi chetu cha Simba Sports kinachoanza. Ndio maana wana Simba wote wanahamu kwamba bana tarehe 1 lini tunakutana na ulini. Watu wana hamu.
Kuna comment ambazo zinahusiana na tarehe 1 kwamba kusogezwa au kuulizwa zaidi.
Watu wana hamu. Na hivi nashukuru hapa kutakuwa kuna mashindano siku ya Qur'ani. Uwanja utakuwa uko safi. Uwanja una mambo mengi. Watu wana hamu. Watu tuna hamu.
Sema baba.
Kwamba pia mashindano ya Qur'ani kwamba yanasafisha uwanja wa Mkapa.
Ndio maana yake kwamba ulipige si ugonge gonge nguzo. Hakuna.
Mbona kama kuna mtu unamzungumzia?
Umesema wewe, mimi sija.
Yanga kashinda, Simba kaja nao kashinda. Lakini ukweli spidi ya Simba bado.
Lakini kwa mwenendo huu sasa wa Simba unadhani ipo tayari kwenda kukutana na mtani?
Tuko tayari. Tushapigwa mara 6. Tukipigwa na hii ya 7, si ndio mpira? Baba. Tushazoea. Baba.
Mbona mtakuwa mmekubali kinyonge sana kutawaliwa na mtani wenu?
Nasema mimi kwa kweli roho inaniuma sana. Ikiwa mimi unaona, ikiwa mimi ndio timu yangu ya Simba, na kutoka wakati huo Simba na Yanga hatujafungana mambo kama hayo. Lakini wakishatufunga mara 6, kufunga na mara 7, naona tena itakuwa tena mambo sio mazuri.
Na kama itakuwa mara Saba maana yake Simba inatakiwa ijitathmini sasa kwenye usajili.
Sana na vile vile sio kila mwaka viongozi wachezaji wanatakiwa wakae wazoeane. Sasa kila mwaka wanabadilisha wachezaji saba, wanane, hii peke yake inatoa vile vile kukocha, vile vile kocha unakuja ukae naye miaka mmoja, miwili, mitatu. Lakini sasa tukikuwa kila saa tunabadilisha wachezaji na walimu tunabadilisha, yake ndio kama hivi hatufanyi. Asanteni sana, chache baba.